Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi leo sio mahala pa kuzungumza, kwa sababu itakuwa ni ajabu bwana harusi afanye usogora wa kusema. Bwana harusi kazi yake ni kuangalia namna anavyotunzwa, namna anavyoshangiliwa, lakini sio mahala pake pa kusema. Mimi nina mahala pangu pa kusema. Niwashukuru tu, kuishukuru hii jumuiya ya vijana BAKWATA Taifa kwa kupata fikra ya kunipongeza ambako nilikuwa napata wasiwasi, kwa sababu kupongezwa ni jambo zito, linaweza likampa mtu kibri, linaweza likakuondoshia murwa, lakini mimi nalichukulia ni katika namna ya vijana wanavyoona heshima yao wataitekeleza vipi kwa kiongozi wao, na heshima kwa kiongozi ikiwepo, basi kila kitu kinatengemaa. Wa idha saqata alihtiramu saqata ma'ahu kullu shay, heshima ikipomoka basi kila kitu kinaharibika. Mimi niwashukuru kutokana na kupata fikra hiyo ya kunipongeza, lakini mimi ndio niwapongeze wao zaidi, kwa sababu wao ndio wenye kustahili kupongezwa kwa kupata fikra hii ya kuweza kufanya jambo kama hili. Na makusudio sio kunisifu, makusudio ni kuonesha namna gani baraza linatakiwa liendeshwe, ndio makusudio. Na ndio fikra hiyo imewafanya vijana kupitia mwenyekiti wao Muharram Pembe na katibu wao Sheikh Athman Zuberi pamoja na vijana wengine wote ambao wametajwa hapa kuamua kufanya jambo kama hili. Mimi ninawaombea Mungu, Mwenyezi Mungu awajalie na awape taufiki tuweze kushirikiana katika kuhakikisha kwamba baraza tunaliweka mahala pazuri na tunafanya kila ambalo ilikuwa tuna haki ya kulifanya kwa maslahi ya Waislamu wote wa Tanzania. Na ninashukuru vile vile viongozi mbalimbali wa taasisi ambao wameweza kupelekewa mwaliko wakafika hapa. Viongozi hawa kupitia kile kipengele kilichomo ndani ya katiba kinachoitwa Majlisu Tansiq au Coordination Council, ambayo tumeitumia au kipengele hiki tumekitumia sana kukaa na wanawazuoni hawa wa taasisi mbalimbali kwa ajili ya kushaurizana juu ya mambo ya dini kwa vikao mbalimbali, na mpaka sasa hivi bado tunaendelea na vikao mbalimbali ambavyo tutavitarajia huko mbele kukaa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe Uislamu wetu huu tuupeleke mbele, uwe ni Uislamu wa maendeleo. Ninawaomba vijana wasitumie nguvu zao, kwa sababu vijana ni sehemu muhimu au ni sekta muhimu katika jamii. Ndio maana ile sura iliyosomwa hapa, zile aya zilizosomwa zinazotoka katika Suratul Kahf, Mwenyezi Mungu amewasifu vijana, sema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, kuonesha kwamba vijana ni watu muhimu sana. Vijana wakiwa wamejengeka katika imani, wakijengeka katika uchamungu, wakawa wako mstari wa mbele, basi taifa lolote lile litakwenda mbele. Ndio msemaji wetu anasema, ma ahsana taati lishuban fas'au lidhikrillahi ya ikhwan. Ni uzuri ulioje wa taa huo kwa vijana. Yaani kijana akiwa anamjua Mungu na anaamua kusimamia mambo ya Mungu, basi maendeleo yatapatikana. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote, atuwafikishe sote. Lakini rejee maneno yangu ya kwamba kupongezwa huku si sifa, na sitaki ijaliwe kuwa ni sifa, Lakini ijaliwe kuwa ni chachu ya sisi kila mmoja wetu kujaribu kufanya juhudi yake kuhakikisha tunauendeleza Uislamu mbele na hatimaye tunaliendeleza hata taifa letu la Tanzania mbele, na haswa katika kudumisha amani na kudumisha utulivu na kuwa pamoja na kujenga mshikamano ambao tumeweza kuueleza kwa pamoja. Niwashukuru na wamenifurahisha sana vijana kwa kufanya jambo hili, lakini nimefurahishwa vile vile na mahudhurio ya masheikh mbalimbali ambao wamehudhuria hapa. Kwa kuwa sio mahali pangu pa kushukuru, ni pa kusema kidogo tu, na maneno kidogo yakisemwa yanapendeza zaidi kuliko maneno yakiwa mengi. Na kama nilivyosema, bwana harusi huwa hasemi semi. Bwana harusi kazi yake ni kutabasamu tabasamu tu, kucheka hayuko, katika kulia hayuko, yuko katikati kwa sababu ya yale yanayofanywa na ndugu zake. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.